Ni kosa la uhaini, kutaka kupindua serikali, na kosa la mauaji, kuua mwenzako kwa kukusudia. Makosa mengine yote sio ya adhabu ya kifo. Mnanifahamu? Kwa vyovyote vile, kwa kuvua samaki Ziwa Victoria haijawahi kuwa kosa la kifo, la adhabu ya kifo mahali popote tangu zama za wakoloni. Kwa hiyo na naomba niliseme hili dunia isikilize. Kama ni kweli TANAPA inaua wavuvi na kuwatupa majini, tutakapounda serikali, nikiwa rais wenu, kwenye suala hili la kuua raia wasiokuwa na hatia ambao hawajahukumiwa kifo na mahakama yoyote, tutaunda tume ya uchunguzi ya kijaji, tume ya majaji itakayochunguza matukio yote ya ukiukwaji wa haki za binadamu za wananchi wa Nkome na maeneo mengine ya wavuvi, na yeyote atakayepatikana kuhusika na mauaji haya, sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo naomba nirudie tena, kwa sababu ya kuua watu ambapo mnasema watu wameuawa na TANAPA wakatupa majini, tukiunda serikali mwezi ujao, tutaunda tume ya kijaji itakayoongozwa na majaji kuchunguza matukio yote ya ukiukaji wa haki za binadamu eneo hili na maeneo mengine, ili yeyote yule ambaye amehusika kuua watu achukuliwe hatua stahiki za kisheria. Na hiyo ni kwa sababu kuua watu wasiokuwa na hatia ni mauaji na haliwezi likanyamaziwa. Mnanipata? Watu wengi sana nchi hii wameuawa miaka hii mitano. Sio nyie tu, sio wavuvi wa ukanda huu tu. Watu katika maeneo mengi mengine ya nchi hii watu wameuawa bure na vyombo vya serikali, na nyie walinikosa kosa. Sinafahamu? Sinafahamu? Sasa damu ya binadamu haiwezi ikapotea bure. Damu ya binadamu haiwezi ikamwagika bure. Maisha ya binadamu haiwezi yakaondolewa bila sababu na watu wakakaa kimya tu. Nimesema tutaliundia hili tume haraka iwezekanavyo tutakapounda serikali, ili wale wote waliouawa wajulikane kwanza. Pili, ndugu zao wapatiwe fidia. Na tatu, wahusika wa vifo hivi wachukuliwe hatua. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumefuta kilio hiki kikubwa Nkome na maeneo mengine mengi ya nchi yetu. Lazima kuwe na ukweli, lazima kuwe na upatanishi, lakini lazima kuwe na uwajibikaji. Nasema uongo? Nasema vibaya watu wa Nkome? Ndio maana tunazungumza habari ya haki. Mnanifahamu? Kwa sababu haki huinua taifa. Haki huinua, ndivyo Biblia inavyosema, sio Tundu Lissu. Kwa tunataka tupate serikali tutende haki. Tutendee haki watu wa Nkome, tutendee haki wakulima wa nchi hii, tutendee haki wafugaji wa nchi hii, wavuvi wa nchi hii, wafanyakazi wa nchi hii. Mtu yeyote wa nchi hii atendewe haki. Hao maaskari wetu hao nao watendewe haki, kwa sababu na wao wamepigwa vile vile, na watumishi wa serikali wamepigwa vile vile, na wafanyakazi nchi nzima hii wamepigwa vile vile, wamepunjwa malipo yao, wanapunjwa pensheni zao. Tusipowapigania na wao tutakuwa tunakosea. Kwa tunataka tutengeneze serikali itakayotenda haki kwa watu wote, kwa sababu haki huinua taifa.